Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa. Hizo ni miongoni mwa sababu zinazotajwa kukwamisha ukuaji wa elimu wilayani humo, huku takwimu zilizowasilishwa na mkuu wa divisheni ya elimu ya awali na msingi halmashauri ya wilaya ya Masasi Aziza Sasi zikieleza kuwa mwaka 2023 halmashauri hii ilifaulisha kwa 69% darasa la saba.
Changamoto mbalimbali zinasababishwa na hali ya ufaulu kuwa chini na ni kama ifuatavyo. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa chakula cha mchana kwa wanafunzi shuleni. Changamoto ya pili, upungufu wa walimu kwa shule za msingi. Na changamoto ya tatu ni baadhi ya wanafunzi kushiriki sherehe za usiku, vigodoro, mpeni raha na zinginezo. Lakini kuna changamoto ya nne ambayo ni ushiriki hafifu wa jamii katika shughuli za kielimu. Changamoto ya tano ni wazazi kuwashawishi watoto wao kufanya vibaya katika mitihani yao ya kumaliza elimu ya msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii changamoto ya tano imejitokeza kwa kiasi kikubwa wakati wa ufuatiliaji uliofanyika siku za nyuma, lakini pia baada ya shule kufunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7 muhula wa pili. Tulipita katika shule nyingi na tukaonyesha ufaulu wa kila shule, lakini kwa ujumla tulipata wanafunzi ambao walieleza waziwazi kwamba wanashawishiwa na wazazi wao wasifanye vizuri katika mitihani yao ya kumaliza elimu ya msingi, mitihani ya darasa la 7.
Hatua hiyo imepelekea serikali wilayani humo kuja na uamuzi wa kuingia mikataba ya uwajibikaji wa wazazi kwa watoto wao kuhakikisha wanafaulu na kuhudhuria masomo ipasavyo kama inavyowasilishwa na mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Masasi Joshua Sanga.
Lakini pia kwenye mkataba huu kuna wajibu wa mzazi, anatakiwa afanye nini katika utekelezaji wa huu mkataba. Jamani, mnanielewa vizuri eh? Sasa hapa tunakwenda kwenye wajibu wa mzazi. Wajibu wa mzazi wa kwanza ni kuwa atakuwa na wajibu wa kumhamasisha mtoto wake kumaliza na kuhakikisha kuwa anakwenda shule na kuhudhuria vipindi kila siku katika masomo yake. Sawa eh? Lakini pia utakuwa ni wajibu wa mzazi kuweka mazingira rafiki kwa mtoto kwa kuhakikisha anampa mahitaji ya muhimu ikiwemo chakula, vitendea kazi vya shuleni. Vitendea kazi zinazozungumziwa hapa ni pamoja na sare, viatu na vingine vya muhimu kwa mwanafunzi kusoma. Lakini pia itakuwa ni wajibu wa mzazi kufuatilia maendeleo ya elimu ya mtoto wake kwa kukagua madaftari yake anapotoka shuleni, lakini pia kumuhimiza kufanya mitihani yote inayotakiwa kufanyika shuleni. Sasa hapo wazazi manake mnatakiwa kuwajibika kwamba mtoto anaenda shuleni na mnafuatilia, je, ameandika? Mzazi mwingine unakuta mtoto amekuja hata hajui amekuja saa ngapi, huko shuleni ameandika, kuna kitu alichopewa na mwalimu aende akafanye shule nyumbani, hafuatilii. Yaani wewe ukitoka huko wewe kujua tu mtoto ametoka ameingia, kitu ambacho sio sawa. Sasa mkataba unakupa wajibu kuhakikisha kwamba mtoto anaporudi basi unafuatilia. Sawa jamani eh?
Na hii ndio kauli ya mkuu wa wilaya ya Masasi Lauteri Kanoni kwa wazazi ambao wataendelea kukiuka matakwa ya mkataba, huku akieleza kuwa wapo watoto ambao wametoroshwa na kupelekwa baadhi ya mikoa na wengine nchini Msumbiji.
Kama mwanafunzi hajulikani aliko na nini, baba yake anajua. Kamata baba yake, fikisha mahakamani. Baada ya kuja kupata taarifa, watoto wengi wanaenda Iringa. Sasa sijui Iringa kuna nini. Wanaenda Zanzibar, watoto wa wilaya hii ya Masasi, na wanaenda Dar es Salaam, na wengi wanaenda Msumbiji. Ndio takwimu tulizozipata. Lakini baada ya kuwapa kashikashi na nini, watoto wengine walikuwa Zanzibar wamerudi na wako madarasani, wengine walikuwa Dar es Salaam, wengine wako Iringa. Sasa ili tusifike huko, tukubaliane mapema.
Na tukasema kama mtoto amefariki, basi mzazi atuonyeshe cheti cha kifo. Maana wazazi wengi, mtoto wangu alishafariki, tupe uthibitisho. Ama kama ni wale wa Kristo huwa wanawakizika mtu anaweka na msalaba, kapige picha ule msalaba. Mtoto anaitwa Lauteri John Kanoni, amezaliwa tarehe kadhaa, amefariki tarehe kadhaa. Ukija kwenye nani, nasema ni kweli huyu ametangulia mbele za haki. Vinginevyo tunaye wewe mzazi.
Je, wazazi wanasemaje baada ya kuingia mkataba huo na serikali?
Mimi naona ni hali ya uchumi tu, baadhi ya wazazi, hali ya uchumi kwamba labda mtoto wao akiweza kufanya mambo haya, mambo ya labda uasherati kwa wanaume, anaweza kupata kipato. Ndio kitu ambacho labda baadhi ya wazazi ilikuwa inawasumbua hiyo. Kwa hiyo ni kipato.
Mikataba hii mliofunga kwenu nyie sasa na mkuu wa wilaya inakwenda kuleta sura gani?
Hii mikataba hii kwa mimi kama mzazi naona ni mizuri sana, kwa sababu baadhi ya wazazi hawana mwamko wa elimu. Lakini kama mimi kwanza nilikuwa mtumishi, mwalimu, na ni mwalimu mstaafu. Kwa hiyo najua uthamani wa elimu. Kwa hiyo kwa wale wazazi ambao walikuwa labda hawajui maana ya elimu, kwa hili lililofanyika na mkuu wa wilaya litakuwa ni ufumbuzi kwa wao.
Mikataba hii endapo kama itafuatiliwa vizuri kama inavyoeleza, basi ndio zoezi litafanikiwa kwa ufaulu mkubwa. Sababu nasema hivi, mimi mwenyewe nimesomesha huu mwaka utakuwa mwaka mwingine, nimesomesha mtoto wangu wa kike amemaliza form 4 tayari, kwa hiyo naingia muhula mwingine. Kwa hiyo changamoto zote nazifahamu.
Na kwa nini wazazi mmekuwa mkiwarubuni watoto wasifanye vizuri katika mitihani yao ya mwisho?
Watoto wanarubuniwa na wazazi kutegemea na uchumi. Wanavyosikia kama kusomesha sekondari, kwanza wanakuwa na wasiwasi, pesa nyingi, uchumi uliokuwa nao ni mdogo kutegemea na mahitaji yanayohitajika shuleni.
Kwa hiyo ndio inalazimisha.
Kwa kurubuni watoto wasisome, kwa sababu wanaambiwa kabisa, mwanangu usisome, usiendelee, usifanye vizuri, mimi sina cha kukufanyia, cha kukusomesha sina, watanifunga.
Mwaka 2020-2024 wanafunzi 228 ndani ya wilaya hiyo walichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, lakini walioripoti shule ni 194 sawa na asilimia 86, na wanafunzi 29 hawajaripoti shule. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.